Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, comment za waja zimekuwa ni nyingi sana hapa kwa Kajala Masanja baada ya Kajala bwana kuwa kimepostiwa kipande cha reality show yao ambao wanafanya pamoja na Paula Behind the Grammy. Kajala bwana alikuwa akijaribu kueleza kwamba bwana katika mahusiano yake na Harmonize, yani kuna vitu vingi sana ambavyo Kajala Masanja bwana amevipoteza kwa sababu ya Harmonize. Poteza marafiki zake ambao walikuwa naye, wanamwamini, wanaaminiana, lakini baada ya yeye kuwa na Harmonize marafiki zake wakajitenga naye na yeye akakubali. Anasema ndugu, marafiki, familia wote walimtenga kwa sababu ya Harmonize. So sasa hivi ni kama vile anapambana kwelikweli kurudisha wale marafiki zake ambao walikuwa nao, kurudisha familia yake ambao alikuwa nao, watu ambao wanafahamiana karibu na nini, kuwarudisha kwa sababu hawamwamini tena. So maana yake anajitahidi sasa hivi kufanya vitu tofauti tofauti ili kuaminisha kwamba jamani, ni mimi ndugu yenu nilipotokwa tu, sasa hivi nimerudi tena. Sasa baada ya kuwa amesema hivyo, watu wanalalamika bwana kwamba kwa nini kila siku Kajala Masanja anamlaumu Harmonize, anamlaumu Harmonize, anamlaumu Harmonize. Je, yeye Harmonize hakupoteza vitu mbalimbali kipindi yupo na Kajala Masanja? Yeye akaja akasema kwamba hili nalo kutwa kumsema kijana wa watu wakati alishakuwa na wanaume lundo. Anasema kwamba mpaka ukafungwa, kwa nini unamuona Konde ndo kiki? Akaja akasema Kajala Masanja, kwa nini unapenda sana kuchukua mabwana wa wenzio, mfano Wema Sepetu, Jacqueline Wolper na wengine, ndio chuki zao kwako? Kwa sababu kwamba toka hapa mahusiano au uzinifu. Anasema tangu lini uzinifu ukamwacha mtu salama? Kwa sababu kwamba sasa kabla ya kuwa na Harmonize hakuwahi kuwa na maisha mengine jamani? Mbona unamwandama sana mtoto wa watu hivi? Tulijua ulikuwa na wewe, tulijua alikuwa na wewe muda mfupi sana. Ongelea muda mrefu zaidi ya miaka 30 ilikuwaje? Anasema kwamba yako ni maisha ya miaka miwili na Harmonize. Anasema kwamba basi tumechoka kukusikia ise. Mengine tunayajua tayari. Hebu ongelea mapya bwana. So huyu hapa anasema kwamba Kajala Masanja bwana, kuna maisha mengine ya miaka 30 nyuma yaliyopita kabla hajawa na Harmonize. Kwa nini asiyazungumzie hayo maisha? Kwa sababu kwamba Kajala alirogwa, anasema kwamba ndio maana alikuwa hajui kitu ambacho alikuwa anakifanya. Kwa sababu kwamba tulia wewe mama, Makonde hajakubakeni, mlienda wenyewe. Anasema kwamba huko kumchukia wala hakutusumbui wa Makonde. Anasema kwamba usinge toka na mwanao, anasema kwamba ungetutesea sana ndugu yetu. So huyu hapa anasema kwamba laiti kama Makonde Harmonize asingetoka na Paula, Kajala angemtesa sana Harmonize. Kwa sababu kwamba sema Makonde bwana alikuwa na kufikisha kunako. Anasema kwamba ndio maana unalia sana. Kwa sababu kwamba pole sana Kajala Masanja, bado unaonekana unampenda sana. Anasema kwamba sisi tunakupenda, sio wote tunaokuchukia ukiwa na Harmonize. Yakaja akasema kwamba tupishe bwana we. Yakaja akasema Kajala Masanja wakakulia jamani. Yakaja akasema kwamba wacha unafiki wewe dada, kwani alikufunga miguu? Usitafute kuonekana mwema kwa kuieleza jamii madhaifu ya mwingine. Jitafute kivyako, endelea na maisha yako, wacha kumchafua mwenzio. Ilikuwa ni ridhaa yako. Yakaja akasema hii siri zinamuhusu Harmonize tu ama acha tuifuatilie tuone mwisho wake ni upi. Kwa sababu kwamba huyu mzee hana hata haya. Huyo mtoto wa kumzaa anaweza mgombanisha na nani? Kwamba huyo mtoto wa kumzaa anaweza mgombanisha na nani? Msaliti kabisa, alimwacha Majani akamsaliti mume wake wa ndoa na wengine. Leo unajiuliza kwa Konde Boy. Anasema kwamba alikubaka kwani? Naona bwana. Huyu akaja akasema kwamba kila siku Harmonize, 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 Harmonize. Kajala Masanja, hebu muache mtoto wa watu aishi maisha yake. Kaa. Mwingine pia akaja akasema kwamba hivi mtu ameshamuacha.
Ya nini kutwa kumzungumzia jamani? Au unamtaka bado nini? Kwa sababu kwamba mwizi wa mapenzi huyu mama hana haya kabisa na akili yake hana pia. Kwa sababu kwamba unasema kwa sababu kwamba unasema kwa sababu humtoi mdomoni mwako, watu wanakupenda tena. Ulivyokuwa na Harmonize tulizidi kukupenda. Ulitaka tukupende, ukitaka tukupende wacha kumsema Harmonize vibaya. Yakaja akasema sasa mbona urudishi gari? Yakaja akasema pia kwamba huyu bibi ni mjinga, tabia zake za ajabu. Wema ndo alimtoa jela, angenyea debe miaka 30. Baadaye kipi kilifuata? Si alimbebea bwana wake Wema Sepetu kwa kipindi hicho. Mwingine pia akaja akasema bado anampenda, mbona kila siku anamzungumzia? Sio movie bwana hii. Akaja akasema pia kwamba maisha ni fursa, lakini hahuja kwa wale wanaojibidiisha kuitafuta fursa. Okay. Akaja akasema kwamba shida mkono, anasema shida mguu wa Harmonize inatesa sana, hana muda na wewe. Anasema mtu mzima gume aliyeshindikana na mitume. Du. Yakaja akasema huyu bado anamtaka yule dogo. Anasema kuto kumsema kwani alilazimishwa. Watanzania wengi walikushauri kutorudi ukafata marenji. Na mlaumu nani sasa? Wacha ujinga mzee. Anasema kwamba huo utoto umezidi, huo ni utoto unazidi kutuchekesha. Yakaja akasema acha unafiki wewe, hakuna alokupenda zaidi ya Wema Sepetu, wacha ujinga, baki na Denzel anakutosha. Na mwingine pia akaja akasema kwamba huyo bibi naye adili na mwanaye kozi hao, kwamba kozi hao kipi chao bila Konde au chui hakipo tauni. Anasema si adili na Mario mko wake wa sasa hivi. That's all. Mwingine pia akaja akasema kwamba du woi, topic ndo hiyo hiyo tu kila siku.